Shamra kote nchini, shangwe, vifijo na nderemo ikiwa ndio ishara ya furaha yao kuibuka washindi katika mtihani huo uliogubikwa na changamoto nyingi kutokana na virusi vya korona.
Baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza rasmi mbivu na mbichi katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE, sherehe na shamra shamra zilisikika maeneo tofauti nchini. Katika shule ya upili ya Murang'a ambapo mwanafunzi wa kwanza Robin Wanjala alipofanyia mtihani wake, kulikuwa na sherehe na vifijo, nyimbo za shangwe zikitanda. Mwanafunzi Henry Madanga kutoka shule ya upili ya Maranda akiwa na bashasha kwa kuibuka nambari 8 kote nchini na A. Madanga akipania kusomea udaktari kufuatia matokeo yake.
I thank God for the good performance. I've gotten an A, which is from my side is a miracle and is a testimony. So what I can say is that all glory goes back to God for what He has done.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance ambapo wanafunzi kadhaa walizoa A, taswira ilikuwa ile ile baada ya Dennis Kimunya kuibuka katika orodha ya wale walioshamiri. Eneo la Kitale, shule ya upili la wasichana la St Joseph ikiwa na furaha tele baada ya kuibuka ya pili katika orodha ya shule zilizoimarika zaidi katika matokeo ya mtihani huu wa KCSE. Kaunti ya Nakuru, katika shule ya upili ya Anesta iliyokumbwa na visanga katika mtihani wa KCSE ilikuwa na furaha baada ya kupata matokeo bora. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, wanafunzi 13 walizoa A hisa. Kulikuwa na shangwe katika kijiji cha Kaptimbor, Baringo ya Kati, walipopokea habari kuhusu Isaya Ainengo Kiplagat, mwanafunzi katika shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet ambaye alikuwa amepata alama A wakati mtihani wa KCSE. Aingo ambaye pia alikuwa amepiku wengi katika shule yake katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2016 alisema kuwa ilikuwa kazi ngumu na ya kujitolea mhanga. Licha ya janga la korona kuvuruga kalenda ya elimu, wanafunzi waliandikisha matokeo mazuri na kufanya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuwamiminia sifa tele. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.
Shule zime